Yes, mambo vipi mtazamaji BonaTV, na imani uko fresh kabisa, uko good. I go by the name Twitch Jeff Jerry. Unaweza kunipata hivyo kupitia mitandao yangu ya kijamii, au sio? Katika Bona Story this time tunaye mtu mzima Harmonize kuitwa Tembo aka yake mpya tunaijua watu wengi sana. Lakini kitu kizuri ambacho amekifanya na ni muda sio mrefu sana. Bwana Harmonize ametuachia ngoma mpya matata kabisa, lakini ngoma hii ni ya kampeni ambayo tunajua kabisa hapo awali aliachia ngoma ambayo ilikuwa inajulikana Haujanikomoa, maudhui fulani hivi ya mnanda, lakini this time ile ngoma kama ameiswitch hivi amekuja nayo kivingine, lakini hiyo ngoma imeonekana ni maudhui yake inaimbia kuhusiana na kampeni, na tunavyojua kwamba uchaguzi unakaribia, upo mbioni kuja na mwaka 2020 lazima kuna vitu vingine viendelee katika mambo ya uchaguzi wa vyama tofauti tofauti. Sasa Harmonize amekuja kuonekana kama yuko upande wa CCM na kuiimba hiyo nyimbo na kuanza kusifia vitu ambavyo watu Tanzania tunaweza tukaviona ambavyo Rais John Pombe Magufuli ameshaweza kuvifanya, maendeleo kiujumla. Na kitu kizuri zaidi, baada ya kuimba hiyo nyimbo mundani, ameonekana akisifia viongozi ambao wapo kwenye chama cha CCM na kuwapa AKA ya Tembo, yani kama uadhifu wao kwamba katika ufanyaji wa kazi wana uweredi mzuri sana, kwamba hadhi zao kama za tembo. Lakini Harmonize baada ya kuimba hiyo nyimbo na kuiachia, mashabiki pia hawakuwa nyuma, wakaja na comment ambazo zilikuwa ziko za tofauti kidogo na zingine ambazo zilikuwa zinasifia. Wengine wakawa wanasema kwamba imeonekana ngoma hii imeenda kisiasa kidogo, wengine akasema siasa sio issue, afanye tu mziki wake kikawaida. Lakini bado wengine pia wakasema bora angetumia huo muda wa kuandika hii ngoma ya siasa, angefikiria tu kuandika ngoma nyingine kali. Lakini kuachana na hivyo, pia bado wakaja watu wengine wakacomment kupitia kwenye hiyo hiyo nyimbo baada ya kusikiliza, wakasema uongozi imara hupatikana kwenye chama chochote tu, yani sio lazima kwenye chama kimoja. So unajijua, unanielewa eh? Na pia watu wengine pia wakaja wakasema unafanya siasa ili upate pesa. Yani it means kwamba watu wameelewa kwamba baada ya kuimba hii nyimbo ana malengo yake tu baada ya hizo kampeni na vitu kama hivyo, kwamba anataka kupiga mpunga. Lakini watu wengine pia wakaja wakasema kutokana na mazuri ya Harmonize pamoja na Rais Magufuli tuunge mkono hili jambo. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo mashabiki wamekuja na comment tofauti tofauti, wengine za kuponda, wengine za kutia nguvu, wengine za kuelimisha na vitu kama hivyo hapo. Kama hujapata nafasi, unaweza ukapitia kwenye YouTube channel yake mtu mzima Harmonize ukaweza kuenjoy kuisikiliza hiyo nyimbo, na kama umeweza kupata nafasi pia kupitia kwenye Instagram yake umeweza kuona baadhi ya post ambazo zinaendelea this time, eh? Mida sio mirefu hapo Rais Magufuli ametapakaa tu pale na baadhi ya vitu ambavyo anavifanya vizuri. Mimi na imani kwa this time au kwa this story ambayo nimekuletea utakuwa umeenjoy zaidi. Kama hujaiona fanya ukaicheck ili usipate kuchelewa na kupata kuenjoy kabisa. Iko kibao kipya ambacho kinaitwa CCM cha Harmonize.